Familia yoyote Mungu amemweka mtu ambaye ni msumbufu. Watu wale ambao tunawaita hawa shida, hawa changamoto, hawa matatizo, tunawaitaga mizigo, tunawaitaga shida, wale wako kwa makusudi kwenye hizi familia zetu. Yaani kila familia, hata iwe maridadi vipi, iwe smart, iwe na uwezo, iwe sijui namna gani, lazima kuna mmoja tu ambaye yuko tofauti na wenzake, haendani na wenzake, ni msumbufu na nini. Huwa wanakuwa na makusudi. Mungu ameweka kwa makusudi hawa watu kwenye hizi familia zetu. Kuna familia unaweza ukawakuta wako hata wanne watano, wamesoma vizuri, wana maisha yao vizuri, wanajitegemea vizuri tu. Alafu kuna huyu mmoja mlevi, shule yenyewe alisumbua na hajamaliza mpaka amekuwa mtu mzima, mlevi kupindukia, makelele, alafu huwa wanakuwa watoto ambao wanapendwa sana kwenye familia. Huyo unayemwona mlevi huyo ni msumbufu, ni tatizo, ni mzigo, lakini kuna wakati asipokuwepo unaona kabisa kuna mambo hayaendi. Wako kwa makusudi hawa watu jamani, ni msaada kwa sehemu fulani. Na hapo ndipo tunatakiwa tujifunze kwamba kila binadamu ameletwa na amezaliwa kwa makusudi.